Swala la Makonda na GSM. Ukiangalia video ya Makonda na kijana wa GSM unaona kuna changamoto ipo, na kuna watu wanazungumza labda probably Makonda akadhulumiwa. Makonda anawezaje kudhulumiwa na GSM? Makonda kuna assets alizipata kipindi akiwa mkuu wa mkoa, aidha kwa nguvu, aidha kwa kupewa pasipo ridhaa, akajimilikisha. Na ndio maana ukiangalia ile building, ile jengo ambalo Makonda anamwambia yule kijana kwamba ni jengo langu. Yule kijana alikuwa anazungumza kwamba sisi tulikuwa tunabomoa hapa. Makonda akawa anasema sasa unabomoeje kwenye jengo ambalo ni lako? Yaani kwa nini unabomoa jengo ambalo ni lako? Hii ionyeshe kwamba hili jengo ni langu, mimi ndio nimelijenga unavyoona hapa. So it means kwamba probably lile jengo au kiwanja whatever ni Makonda alijimilikisha kinguvu au alinyang'anya kwa nguvu. Nyie mnakumbuka mimi niliwahi kutokana na kulikuwa na kipindi cha Magufuli, Makonda kipindi kile kulikuwa na allegations nyingi sana za kwamba Makonda ana mali nyingi. Watu wengi walikuwa wanazungumza, watu wengi walikuwa wanaandika. Sasa mimi nilikuwa nafahamu na ninafahamu fika kwamba kuna secretariat ya maadili, yani kamishna ya secretariat ya maadili ambayo mwananchi yeyote kwa mujibu wa kanuni za secretariat ya maadili anaruhusiwa kuandika barua kuomba kukagua daftari za mali na madeni sijui za kiongozi yoyote wa umma. Mimi nilifanya hivyo kipindi kile. Kamishna wa maadili alikuwa ni marehemu sasa hivi Senkela, kitu kama hicho, marehemu. Niliandika barua kuomba kukagua mali za Makonda, lakini barua yangu alinizembeza sana. Mara nikaenda pale posta akaniambia imetumwa Dodoma, sijui tumehama hapa, ipo Dodoma. Nikafuatilia sana, baadaye wakaja wakanijibu wakaniambia kwamba hauruhusiwi kukagua mali na daftari la mali na madeni ya Paul Makonda kwa sababu sijui allegations ambazo uliziandika hazina ushahidi. Sasa mimi ndio natafuta nione, nijithibitishie aidha kwamba anamiliki mali nyingi kushinda uwezo wake na kipato chake na mshahara wake tofauti na nafasi yake ambayo anayo, alafu unanijibu kwamba allegations zako sio za msingi. So nadhani ni changamoto tangu zamani, allegations hizo zilikuwepo nyingi sana, na Tanzania Daima waliwekaga front page kabisa ile jambo, na nilisumbuka sana by the way, nilisumbuliwa sana kipindi kile wakati nataka kufahamu mali za Paul Makonda kulingana na allegations. Kwa hiyo ninachokiona leo ni kile ambacho mara zote kimekuwa kikipigwa kelele. GSM hawezi kumdhulumu Makonda, hawezi. It's either Makonda alichukua asset ya GSM kipindi akiwa na mamlaka, kipindi akiwa na nguvu, alichukua kimabavu. Kwa sasa hivi Makonda hayupo kwenye nafasi yake. Kwa hiyo GSM na wengine wote waliodhulumiwa wanaona na wenyewe wana fursa ya kwenda kuchukua mali zao zilizonyang'anywa. Kwa sababu by the way, by that time Makonda alikuwa just like sijui baada ya rais ni yeye, sababu aliwahi kusimamaga akamwambia hadi waziri mkuu kwamba alisimama akazungumza kwamba waziri mkuu anatuma watu kuuza shisha. Anamtamkia waziri mkuu. Ilifikia wakati mpaka mawaziri wanamuogopa Makonda. Yaani Makonda ilifikia wakati hashikiki. Even my own family, kipindi ambacho nilikuwa nakwaruzana naye namkosoa, family yangu ilikuwa ikiona nasema, please please don't touch that man, don't touch that man, don't touch that man. So it means ni mtu ambaye alikuwa anaogopeka sana, Na sio watu wa kawaida tu, hata wananchi wa kawaida walikuwa wanamuogopa. Hata watu viongozi ndani ya serikali walikuwa wanamuogopa Makonda, mawaziri walikuwa wanamuogopa Makonda, wafanyabiashara walikuwa wanamuogopa Makonda. It's just because walikuwa wanamuona yuko directly na rais, na alikuwa anafanya makosa ambayo yani ni mtu kabisa mpaka unashangaa huyu mtu kafanya makosa na ushahidi upo 80% kwamba amekosa, mbona aondolewi? Wakati kuna watu wengine wanafanya makosa madogo wanaondolewa. Kuna watu wengine wanafanya makosa kama Makonda wanaondolewa. Makonda wayaondolewi? Kwa kile kitu kikaanza kuwafanya watu wamuogope Makonda. Kwa hata wafanyabiashara ambao leo wanajitokeza kuchukua mali zao na asset zao ni watu ambao walinyang'anywa na Makonda, ni watu ambao walidhulumiwagwa na Makonda. Sasa it's just because alichukuaga kwa nguvu na wao wanatumia fursa hiyo kurudisha zile mali zao. Mnakumbuka GSM kipindi kile, story zilikuwepo nyingi sana, namna gani ambavyo alikuwa anawasumbua GSM, namna gani ambavyo alikuwa anataka watu wampe hela wamfanyeje. Kwa hiyo nadhani sasa hivi GSM wanarudisha asset zao ambazo zilinyang'anywa kwa nguvu. GSM hawawezi kumdhulumu Makonda. Makonda ana nini by the way? Makonda kaingia kuna ukuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, alikuwa na kitu gani Makonda? Alikuwa na nini Makonda? Alikuwa hana kitu. Hizo asset zote plots ambazo anazo leo amezipata wapi Makonda? Do you want to tell me kwamba ukishakuwa mkuu wa wilaya, ukishakuwa mkuu wa mkoa, unaweza kuwa na asset ambazo Makonda anazo sasa hivi kwa allegations ambazo anazo? Makonda alikuwa anasimama, alisimamaga pale uwanja wa Taifa akatoa shilingi milioni 1 sijui kwa Chama cha Mapinduzi, sijui chama sijui kanani gani, sijui alitoa shilingi 100 kwa Chama cha Mapinduzi pale uwanja wa Taifa. Milioni 100. Unasema huyu Makonda anapata wapi milioni 100? Anasimama anasema nimempa Kaseja milioni 10, nimempa sijui hawa wachezaji kila mchezaji mmoja sijui nimempa milioni 5 5. Where do you get money? Unapata wapi hela? So hata kama umeajiriwa na serikali, hata kama unalipwa na serikali, where do you get so much money? Unazipata wapi hizo milioni 5, milioni 10? Unagawaga, unapata wapi? Unapata wapi hela za kumiliki plots huko Kigamboni? Unapata wapi hela ya kumiliki sijui apartment huko Mwanza? Where do you get money? So that's why mimi niliandikaga kutaka kusa kujua mali zake ambazo anazo, either tuone kwamba hizo alizoziandika, lakini kwamba Makonda alikuwa ananyang'anya, alikuwa anasema, wazungu wanasema kuconfiscate, alikuwa ana confiscate mali za watu, asset za watu, kwa sababu alikuwa na mamlaka, alikuwa karibu na rais, alikuwa amiliki kitu, akawa anafanya anavyotaka. Sasa wale watu leo baada ya kuona Makonda hana ni ile power ambayo alikuwa anayo, hana authority ile ambayo alikuwa anayo, watu wanarudi kuchukua mali zao kwa sababu mpaka GSM kuja kuchukua hiyo building na hiyo plot, it means kwamba it probably ana evidence za kwa nini anafanya vile. GSM hawezi kumdhulumu Makonda, GSM hamdhulumu Makonda. Kwa hiyo mimi kwa kweli tunapaswa tuipush serikali kwa kweli, na Makonda awe ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuchunguzwa ili mali ambazo anazo na yeye wachukuliwe hatua, yani sheria ichukue hatua. Mimi I don't believe kwamba asset na mali ambazo anazo Makonda eti ni zake, kwamba akazipata kwa sababu ya mshahara ambao amelipwa kwa ukuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. I don't believe that.
Yaani je, hatuna watu majasiri? Kwa nini watu walishindwa kumdai Makonda kipindi cha Magufuli? Ni kwamba jamii yetu watu sio Magufuli, wanaangalia nani yupo juu pale. Kaka Abdul.
Sio wote, ujue mfano kama hawa watu wafanya biashara, and this nataka kwa watu wetu nadhani wanafahamu. This I want you to understand. Wafanyabiashara ni waoga sana. Yaani ni waoga sana. Mfanyabiashara ni muoga sana wa polisi. Mfanyabiashara ni muoga sana wa mahakamani. Mfanyabiashara ni muoga sana wa kusumbuliwa sumbuliwa. Yaani ni watu ambao huwa hawapendi yani kashikashi za kukamatwa kamatwa, za kuwekwawekwa ndani, za kupelekwa pelekwa mahakamani. Yaani ni watu ambao businessmen mara nyingi huwa hawapendi. Kwa hiyo mara nyingi huwa wakitishiwa kidogo, Ama wao kuona wanataka kuishi kwa usalama zaidi, huwa kama ukiwafatafata, kama ni kiongozi ambaye ni mbabe kama alivyokuwaga Makonda, yani hawataki kusumbuana na wewe hata kama utatumia nguvu kuwanyang'anya, yani watakubali tu wanyang'anya, lakini ndani ya nafsi wao hawatokuwa wameridhika, hawatokuwa na namna yote ya kufanya. Mfano, mtu kama Makonda anakuja na kunyang'anya kipindi kile ambacho alikuwa ni mkuu wa mkoa.